Simba Ulaya, mambo vipi?
E bana, fresh fresh kaka, fresh lakini sio kivile yani.
Kama kawaida.
Msiba mzito sana kakaangu. Msiba mzito sana sana sana. Umenichanganya na umetuchanganya karibu wana Simba wote kakaangu. Na isitoshe unajua umarehemu, unajua kwa anaitwa Zakaria, unajua jina la Zakaria. Hapa wote tuliokusanyika katika msiba unaweza kukuta labda yuko wako wawili au yuko mmoja. Zakaria ni moja, jina moja kubwa sana kubwa sana. Tofauti na majina mengine mengine, Zakaria jina moja kubwa sana. Hata jamaa zetu wa Israeli nafikiri wanamuelewa, alikuwa anakuwa ni mmoja, alikuwa anaitwa Zakaria. Huyu Zakaria siku zile wakati anatoa mambo ya ubani na nini, ghafla tu anatoka kwenye nyumba yao ya ibada ile hekalu aka bubu, yani aongee, watoto akajua kabisa huku kuna kitu kimemkuta, lakini mke wake Elizabeth akapata ujauzito, matokeo yake akaja akazaa mtoto. Katika kuzaa mtoto watu wakawa wanaulizana, bwana huyu tumuite jina gani, jina gani, watoto hawaelewi, wakijua kabisa baba mtu bubu, karibu miezi 9 ishafika. Ghafla tu akasema mtoto aitwe Yohana, ndio Yohana Mbatizaji, baba yake alikuwa anaitwa Zakaria. Kwa sisi kama Simba, Zakaria tulipata mtu mmoja ambayo kumpata mtu kama yule itachukua muda sana. Kupata mtu kama Zakaria kwa Simba Sports sasa hivi tutachukua muda sana. Yule jamaa alikuwa hatari. Yule mzee mimi nilikuwa napenda kumuita pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Yule nilikuwa namkubali sana. Yaani alikuwa ananipa nguvu mimi mwenyewe za kuongea jambo la aina yote, nilikuwa naweza kitu chochote kuongea kwa niaba yake. Yaani najua kabisa nilikuwa na mwanajeshi alikuwa ametimia kakaangu. Nimezalilika sio masiala kakaangu.
Tukio gani ambalo linaweza likakufanya usimsahau ama tukio gani unalikumbuka la Zakaria katika kipindi hichi ambacho anahudumu ndani ya Simba?
Tukio ambalo sitomsahau Zakaria,
Labda usajili ama nini ambayo aliwahi fanya wewe kwa kweli.
kuna matukio mawili ambayo sitoweza kumsahau Zakaria. La kwanza kabisa, tuko pale katika uwanja wetu wa Lupaso ule, tulikuwa tuna timu moja ambayo elewekeweke, afu tukijua kabisa ndio kwa kamati ya usajili ile pale. Tukampigia sana kelele, akatuambia kama mnataka timu yenu ingieni ndani basi mkaichukue. Tukawa tunazidi kumpa tabu, tukampa tabu, tukaona mtu kama anaingia kwenye gari anataka kutoa mguu wa kuku, wote tukatoka pale mbio. Ile tukio kwa kweli sitomsahau, nikajua kabisa huyu jamaa hatari. Tukio lingine ambalo sitosahau, usajili wa Bernard Monson. Bernard Monson ya Zakaria yeye ndo chanzo mpaka sisi tumempata Bernard Monson. Kwa kweli hayo ndo matukio mawili Hans Poppe mimi sitomsahau kakaangu.
Okay, Hans ameondoka na tunafahamu kuwa Haji Manara amehamia upande wa pili. Watu wengi hawakutarajia Haji kumuona leo katika msiba wa Hans. Amekuja ameongea vitu muhimu sana, amesema Hans alikuwa ni rafiki yake, walikaa walijadili vitu vingi sana, lakini mtu akishafariki yale mabaya ambayo alikuwa nayo basi anafutiwa. Ujio wa Haji Manara katika kumuaga Hans Pope, nyie kama wana Simba mmeupokea vipi?
Hans Poppe kama Hans Poppe, mimi na kumbukumbu zangu alisema kabisa baada ya Haji Manara kwenda kule na kauli zake zile alizokuwa akiongea kuhusu dada yetu yule Barbara, au sio CEO wetu Barbara Gonzalez. Hans Poppe kwa kauli yake akasema anaongea yeye kama yeye. Unajua Hans Poppe ule pale kibuyu kinakuwa akina mbegu. Akamwambia huyu mwenzetu mbona sisi mbona tumuelewi? Kila kitu tukifanya hivi naye anakwenda hivi. Tukifanya hivi anakwenda hivi. Hata kuna hela alipewa ile milioni 10, sisi tuna wasiwasi kama vina uashiria kama kutuhujumu hujumu. Kwa hiyo hata kama yeye kaja sawa, lakini Hans Poppe sisi alishatuweka wazi kwamba Haji yuko upande gani na tabia zake ziko vipi. Kwa hiyo Hans Poppe sisi kashatufamilia, kama kaja kaja, lakini tunajua kabisa yule hatuko naye Simba Sports. Hiyo sio siri. Hans Poppe alituachia kila kitu pamoja na amekuja sawa, kaja yeye kama yeye, lakini sisi tunajua kwamba yule hatuko naye yani. Kaja tu kama kaja kama kawaida. Na kwa vile jana na matokeo simuona yaliyotokea yale pale kwa wao. Kwa hiyo kaja tu kaja kama yeye, lakini si mimi bado sijamkubali bado Haji Manara.
Lakini nyie zile mechi za kimataifa umesema kuhusiana na Rivers United umeigusia zile mechi za kimataifa, si mngewashangilia tu ndugu zenu? Si wote wana nani, nyie mnatokea sehemu moja, watani hapa hapa Msimbazi, hapa Jangwani, yani sawa sawa unatupa shilingi alafu unaiona.
Mimi sikatai kushangilia timu zetu za Tanzania zinapopata matokeo mazuri. Simuona Biashara amepata matokeo tumeshangilia. Simuona Azam tumeshangilia. Jamaa zetu sisi kwamba sio kwamba tulikuwa tutaki kuwashangilia. Yule msemaji wao aliompata sasa hivi ana maneno tofauti. Aliongea kama sisi Simba Sports hatua zote zilikuwa tunafikia katika hatua ya robo finali nini klabu bingwa, kwamba kuna ujanja ujanja tulikuwa tunatumia. Ujanja gani? Haya wao wale pale wamefanya nini? Sasa mtu kama yule utashangiliaje timu kama ile? Mimi nitaka Yanga ishinde, lakini kutokana na Haji Manara nimefurahi tu jana matokeo aliyoyapata yale pale. Nimefurahi matokeo aliyoyapata yale pale. Waone kabisa kwamba Haji Manara bado mtoto mdogo sana kwenye Simba Sports. Simba Sports ina watu. Watu wenyewe ndio kama hao waliobakia bakia alioacha Hans Poppe, sababu Hans Poppe aliandaa mazingira, nafikiri Mwenyezi Mungu alimuonyesha mbele ya safari, na kama nilivyokuambia jina la Zakaria sio jina la mchezo mchezo au jina la kawaida kawaida. Alimuonyesha mbele ya safari kunatakiwa kufanyike kitu cha aina gani ndani ya Simba Sports. Alishajua kwamba yeye kesho na kesho kutwa, hakujua kesho yake itakuwaje. Na ndio maana akawa na force tuingie katika mfumo wa mabadiliko. Kwa hiyo alikuwa anaandaa kabisa mfumo wa mabadiliko. Hata kama yeye hayupo, Mchakato ule pale ushaka fresh pale unaendelea, maisha yataendelea kuwa mazuri, tutazidi kupambana Simba Sports kakaangu.
Kwa hiyo matokeo ambayo amepata Yanga ni kwamba waliyastahili licha ya kelele za kuwepo kwa Manara kwamba pengine ingewaboost kufanya vizuri.
Wale wenyewe walitaka wenyewe yale matokeo da Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Wakati sisi tunafanya mazoezi ya kujiandaa na mfumo huu unaokuja, yani msimu unaokuja, wao wenzetu kosa walilofanya wakawa wanacheza mechi za kawaida kawaida tu. Mimi nilikuwa najua kabisa wanacheza mara suna Friends, mara sio timu kutoka kwetu kule Mlati. Wakawa hawako makini kabisa na wao wamepata bahati, sisi tumewabeba klabu bingwa. Wao wangekuwa wanajua kabisa mashindano ya klabu bingwa timu yote inakuwa iko imara, na sisi tushawaponza Simba Sports. Timu yote itakayekuja Tanzania itakuwa lazima inajua kabisa pale kwa Mkapa pale Lupaso tukienda lazima tutapigika. Kwa hiyo kama jana kwa mfano ukiangalia matokeo waliyopata kwa kweli ni aibu. Ball position wamezidiwa wao, mi pasi jamaa wamepiga karibu pasi sio 672,000, wao sio hata pasi hata 5 4. Yaani wamepata walichokivata. Matokeo yake waandae wachezaji wa kupambana katika mashindano ya kimataifa, wachezaji wao wamekosa ITC. Hata sielewi siku kuna kitu gani wao kwa wao wanachofanyiana kwa kweli. Imeniuma nikijua kwamba wana ni Tanzania, lakini kutokana na Haji Manara nimefurahi matokeo aliyopata jana.
Wanasema anaenda kupindua meza kibabe.
Subutu Nigeria wale wenyewe wakiwa, yani Yanga kama watatoa Nigeria, mimi mwenyewe na mia Yanga, mimi nakwambia. Kama Yanga watatoa ile Nigeria, mimi mwenyewe naenda kwa mia Yanga.
Mzee tunatunza maneno.
Kaka, mimi nakwambiaje? Wale wakiwatoa leo Nigeria jinsi nilivyoona jana bwana. Wale jamaa wana wachezaji wao watano muhimu wamepata corona pale, hata ilikotokea wenyewe wanajua ilikotokea corona. Sasa kule wapo. Wao wasipokuwa makini jamaa zetu hawa, unaweza kusikia hadi kipao na corona kule kaka. Washukuru Mungu yule refa jana alikuwa upande wetu wa Tanzania, ndio yale ulioyaona. Kidogo tu pie, kidogo tu pie. Mpira pie pie hamna hawana kitu siku zote nakwambieni wale. Si umeona wenyewe jana? Kushine babuji. Kushine babuji, nyoka bebi kujetenga kakaangu, asikudanganye mtu na kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Shughuli imeisha wale. Walikuwa wanasema sisi tunapata matokeo kwa ajili ya corona. Corona, corona, sio wameingia ile ndio klabu bingwa kudadadeki. Pale Kushinei. Shughuli ishaisha kaka.
Nitakutafuta.
Kama kawaida, kama kawaida nitafute. Wewe unajua mimi pa kunipata. Simba sio kuku na Simba nyati. Tutamwenzi jenerali wetu, captain wetu, rubani wetu wa ndege kama kawaida Zakaria Hanspope, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Tuko pamoja.
Asante.